Tulihusisha wataalamu kutoka fani mbalimbali kutoka wizara na idara mbalimbali. Zoezi hili pia limehusisha hata uhakiki wa vyeti vyenyewe kupitia Baraza la Mitihani Tanzania. Kwa leo hii tuna furaha kwamba tumekamilisha zoezi hilo la ajira ya walimu 13,000 kama alivyotoa kibali Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na baada ya kikao hiki wale ambao wamepata nafasi za ajira watakuwa tayari wanaonekana kwenye mtandao wa Ofisi ya Rais TAMISEMI na ambao tutawapa linki yake katika taarifa yetu. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwafahamisha kwamba taratibu za ajira za walimu hao 13,000 zimekamilika, ambapo walimu waliokidhi vigezo wamepangiwa vituo vya kazi. Walimu walioajiriwa ni wale wa fani zifuatazo. Kwanza, walimu wa shule za msingi ambao ni karibu asilimia 60 ya hao ambao tumewapangia ajira, karibu asilimia 60. Kwa hiyo kuna makundi manne kwa walimu wa shule za msingi, ambao kundi la kwanza ni walimu wa daraja la 3A wenye astashahada kwa maana ya cheti cha ualimu. Lakini kuna kundi naweza kusema hawa ndio walio wengi kwa shule za msingi walioajiriwa. Lakini kundi la pili ni walimu wa daraja la 3B, hao ni wenye stashahada kwa maana ya diploma ya ualimu katika somo la English au Kiingereza au aliyesomea elimu ya awali, kwenda kufundisha kwenye shule za msingi au kwenye shule za awali. Lakini kundi la tatu kwa upande wa shule za msingi ni walimu wa daraja la 3C wenye shahada ya ualimu kwa masomo ya Kiingereza, Civics, General Studies, History, Geography na Kiswahili. Kwa mara ya kwanza tumeajiri walimu wenye shahada na kuwapangia katika shule za msingi, hasa wenye shahada za sanaa. Na sababu kubwa ni kwamba kwa upande wa shahada za sanaa kwa sekondari tuna walimu wengi zaidi, kwa hiyo tumeona kwamba tuwapangie moja kwa moja katika kufundisha shule za msingi.
Kundi la mwisho kwa upande wa shule za msingi ni walimu wa daraja la pili B na la tatu C. Hao ni ambao wana stashahada kwa maana ya diploma ya ualimu kwa maana ya elimu maalum, lakini pia na wenye shahada wenye elimu maalum kwa masomo ya lugha, sanaa, sayansi na hisabati. Kwa hiyo hayo ndio makundi manne ambayo tumeajiri walimu katika shule za msingi, ambayo kama nilivyosema karibu asilimia 60 ya ajira zote ambazo tumezitoa safari hii walimu hao tumewapeleka katika shule za msingi. Lakini pia tumetoa ajira ya walimu wa shule za sekondari ambao ni takriban asilimia 40 ya ajira zote hizi ambazo zimetolewa. Na wenyewe wako walimu katika shule za sekondari wako katika makundi 7. Kwanza, kundi la kwanza ni walimu wa daraja la kwanza B, la tatu B wenye stashahada kwa maana diploma ya ualimu waliosomea masomo ya physics, mathematics, biology, chemistry, home economics and agriculture na agricultural science. Mtanisamehe masomo haya kwa sababu ndivyo yalivyo. Tunaweza kuyatafsiri lakini tunaweza tukasema okay, Kiingereza, wamesoma fizikia, hisabati, biolojia, kemia, maarifa ya nyumbani na sayansi ya kilimo. Kwa hiyo ni kundi la kwanza hilo, walimu wenye daraja la 3B wenye stashahada kwa maana ya diploma ya ualimu katika masomo hayo ambayo nimeyataja. Kundi la pili ni walimu wa daraja la 3C, hao ni wenye shahada ya ualimu waliosomea elimu maalum kwa masomo ya Kiingereza, jiografia, fizikia na hisabati. Kundi la tatu ni walimu wa daraja la 3C, au pia ni wenye shahada ya ualimu waliosomea masomo ya physics, mathematics. Nadhani daraja hili litakuwa limejirudia. Sasa imekuja na ya kule kulikuwa na masomo mchanganyiko English language, geography, physics na mathematics, Lakini hapa ni wa physics, mathematics, chemistry na biology, kwa maana ya fizikia, hisabati, kemia na biolojia. Lakini kundi la nne ni walimu wa daraja la 3C wenye shahada ya ualimu waliosomea masomo ya sayansi ya kilimo, Kiingereza, lugha ya Kiingereza. Kuna English language na kuna English literature, lakini Kichina, Kifaransa, waliosomea pia bookkeeping, biashara, uhasibu, uchumi na maarifa ya nyumbani kwa maana home economics. Lakini tuna kundi la tano, walimu wa daraja la 3B walio hitimu shahada kwa maana ya diploma ya ufundi. Tutaeleza baadaye kidogo hawa wanaenda kufanya wapi. Hawa wenye stashahada kwa maana diploma ya ufundi, hao ni mafundi sanifu. Ni mafundi sanifu, tutaeleza baadaye kidogo. Lakini kuna walimu wa daraja la 3C waliohitimu shahada ya uhandisi. Hao ni wahandisi hawa kwenye makundi ya ujenzi, umeme, mitambo na elektroniki. Na mafundi sanifu pia wenye waliosomea uhandisi ni katika makundi hayo hayo ya ujenzi, fani ya ujenzi, umeme, mitambo na elektroniki. Lakini pia katika ajira hizi, kundi la mwisho tumeajiri mafundi sanifu wa maabara waliohitimu stashahada ya ufundi sanifu maabara na stashahada ya sayansi na teknolojia ya maabara. Mtakumbuka kama tumejenga maabara nyingi sana kwa nchi nzima na tunaendelea kujenga, na tuna upungufu wa mafundi sanifu wa maabara. Kwa hiyo katika ajira hizi pia tumeajiri mafundi sanifu wa maabara kwa ajili ya kufanya kazi katika maabara hizo za sayansi kwa maana ya fizikia, kemia na biolojia. Ndugu wanahabari, serikali imeweka kipaumbele kwa ajili walimu kwa ajili ya shule za sekondari zenye michepuo ya sayansi na hisabati, ufundi, kilimo na biashara, maarifa ya nyumbani kwa maana home economics, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kichina, lugha ya Kifaransa na lugha ya Kifaransa. Kwa maana kwenye makundi haya mtakuwa mnaona kama masomo haya yalikuwa na 5 miaka 44, 43, 40 wamepewa kipaumbele na vigezo vimewekwa kwenye mfumo. Maana kazi imefanywa kwenye mfumo zaidi. Kwa hiyo ilikuwa inaweza ikapiki watu ambao wanakaribia umri wa kutoajiriwa tena au kutoajirika tena serikalini,